Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuomba ufafanuzi kuhusiana na swala la maji. Kwanza na mimi nianze sana kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mary Prisca na viongozi wote walipo katika Wizara hii ya Maji kwa kuhakikisha kwamba tunaanza sasa kuondoa changamoto ya maji katika miji yetu yote. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona na mimi kwamba Ziwa Victoria imekuwa sasa mtatuzi, kwamba kutoka katika Ziwa Victoria maji sasa miji 28 hiyo itapatiwa maji, mkakati wa serikali. Nilikuwa nataka kuuliza, je, nini mkakati wa serikali kuhusiana na Nyanda za Juu Kusini, kwamba tunayo na sisi maziwa, tunayo Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa, Ziwa Nyasa ambayo tunategemea kama tukutakuwa na mkakati pengine miji sasa ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inaweza ikaondoa kabisa tatizo la maji. Nikiomba Mheshimiwa Waziri sasa atupatie ufafanuzi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini kubwa ambalo nalotaka kusema, maelekezo mahususi kwa viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunatumia rasilimali zetu toshelevu tulizokuwa nazo. Na nchi yetu ya Tanzania tuna rasilimali za maji juu ya ardhi na chini ya ardhi, mita za ujazo bilioni 126, bilioni 105 juu ya ardhi na bilioni 21 chini ya ardhi. Hatuna sababu tena ya kulalamika juu ya swala zima la maji. Kwa hiyo mkakati ni wa wizara yetu ya maji na hata katika bajeti yetu ni kuhakikisha tunatumia rasilimali hizi toshelevu kwa maana ya kuwa na standard gauge ya miradi yetu ya maji. Na tumeanza kuyatoa maji Ziwa Victoria kuyapeleka Tabora, Igunga mpaka Nzega. Sasa hivi tumeainisha maziwa ya Ziwa Tanganyika, sasa hivi tumepeleka maji Kigoma, lakini mkakati wetu maeneo ya Katavi kutumia Ziwa Tanganyika kuhakikisha wananchi wa Katavi wanapata huduma ya maji, lakini pia Ziwa Nyasa ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Ruvuma nao wanaenda kunufaika na maji pamoja na mkoa wa Njombe. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika hatua kumpata mhandisi mshauri na tunafanya tathmini, takriban vijiji 413 vitaenda kunufaika kutokana na rasilimali hizi za maji zilizokuwepo karibu sana.